Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano katika maadhimisho ya siku ya udhibiti wa bidhaa bandia duniani, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Daktari Ashatu Kijaji amesema ni muhimu kuongeza nguvu katika udhibiti wa bidhaa bandia ili kuvutia wawekezaji.
Mawakala hawa wa forodha ni muhimu pia tukatafakari. Naomba tuangalie uwezekano wa kwenda kuzikagua bidhaa hizi kule kule kama wanavyofanya TBS. Kule kule wanapokusanya mzigo, tuhakikishe huu mzigo ni salama unaosafirishwa kuja ndani ya taifa letu. Kama sheria haituruhusu, mimi ndio mwenye sera na mwenye sheria. Naomba mniletee vifungu hivyo tupeleke bungeni, waheshimiwa wabunge wabadilishe ili tuweze kufanikisha kuzuia bidhaa hizi kabla hazijaanza kutoka kule zilipo.
Aidha, amesema katika miezi 9 ya mwanzo kwa mwaka wa fedha 2022-2023, Tume ya Ushindani ilikagua makasha ya kusafirishia mizigo 7918 bandari ya Dar es Salaam, ambapo kati ya hayo makasha 206 sawa na asilimia 2.6 yalikutwa yakiwa na shehena ya bidhaa zilizokiuka sheria ya alama za bidhaa.
Tuko sehemu ambako kutoka sehemu yoyote duniani unaweza kufika Tanzania na kutoka Tanzania unaweza ukaenda sehemu yoyote duniani kupitia bandari yetu au kupitia nchi kavu ambazo tumepakana na nchi zaidi ya 6 ambapo tunaweza kupeleka bidhaa zetu. Hili linavutia zaidi wawekezaji waje wawekeze kwenye viwanda vyetu. Wakija kuwekeza kwenye viwanda vyetu watakwenda kuuza kwenye maeneo haya ninayoyataja kutoka Tanzania. Ni rahisi kufikika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya FCC Agrey Mlimka amewaomba wadau wa maendeleo kushirikiana na Tume ya Ushindani kuimarisha mifumo ya ukaguzi wa bidhaa bandia
kwa kutoa misaada ya kitaalamu, ujenzi wa miundombinu, upelekaji wa teknolojia pamoja na vitendea kazi kama vile magari na kompyuta mpakato kwa madhumuni ya kuongeza ufanisi wa utendaji katika masoko na vituo vya pamoja vya ukaguzi mipakani.
Mkurugenzi wa Tume ya Ushindani FCC na mkurugenzi wa ZFCC wamesema ni muhimu kupambana na bidhaa bandia ili kuwalinda na kuwavutia wawekezaji nchini.
Udhibiti wa bidhaa bandia ni jambo muhimu na endelevu linalohitaji wadau kuunganisha nguvu katika mapambano ili kupata ufanisi zaidi na hivyo kuwaleza kuwalinda walaji dhidi ya athari za bidhaa bandia na kuendelea kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba jitihada unazoziona huku zinaendelea katika kupambana na counterfeit, hata upande wa Zanzibar pia zipo.
Taswira ya Habari imepita mtaani kujua iwapo wananchi wanauelewa kuhusu bidhaa bandia.
Watu walio wengi, kama una elimu huwezi kujua kwamba hii ni bandia au sio bandia.
Kwanza elimu kama elimu tu ni ndogo. Haya, mtu mwingine hajasoma kabisa, hajui kusoma wala kuandika, atatambuaje hii bidhaa ni fake au original? Ni changamoto.
Maadhimisho ya siku ya udhibiti wa bidhaa bandia duniani yamefanyika hapa Dodoma hii leo Juni 13, huku yakiwa na kauli mbiu isemayo kukuza ubia kati ya sekta binafsi katika kudhibiti bidhaa bandia. Mariam Matundu, Dodoma TV.